Was geht ab? Akothee. Leo tuko tu na Akothee. Akothee inasemekana chali yake sio tena Mswizi, ni Mpakistan. Sijui kama ni kweli ama ni uongo, but hizi story happening pia huku Germany. Unapata dem umekam Germany ukiwa fresh, eh? Haujui anything about wazungu. So unajuanga mzungu ni mzungu. Ukiwa tu ngozi nyeupe unajua ni mzungu. So unapatanga wasee madem, especially madem, umekam Germany umezaa na mzungu. Kumbe huyu mzungu si mnini Mgermany. Unapata mzungu ni foreigner. As in foreigner zinamaanisha si Germany, ametoka place kama Hungary, Romania, ametoka place kama wapi? Greece. So ako Germany but yeye ana ile German passport but ni foreigner. Mwingine ni Pakistan, mwingine Afghanistan, watu fanana. So unapatanga tu unaona wewe huyo ni mzungu. So mademu wengi wamejipata wamedate wazungu kama hao. Unapata to the point mpaka wamezaa. Mtoto wa kwanza unapata ni pointi, amezaliwa Germany, lakini ukienda pale German bla bla bla, unaambiwa huyo hayuko registered Germany. Ni kama tu mzungu amekama akatembea Germany, akapatana na wewe, mkaenda first date mkadu, akapata ball. Huyo mzungu tena unamtafuta kule kwao Romania. So unaulizwa uko Germany na mtoi, eh? Unasema ati babake ni hivi na hivi, naambiwa huyo jamaa hata yuko registered huku. Huyo jamaa nyumba yake ako registered wapi? Romania ama Hungary. So unajipata tu unazaa mtoto wako huku but hawezi pata privileges za German people like Deutsche passport hawezi pata ile visa yako nayo tu ni same na wewe, unaelewa? Ukiza nini, mtu German unataka apate ile German passport, ile German privileges, Kindergeld nini na nini. Wewe ulizaa ukajua huyu mtu hii ni mu European but si German, na wewe unaishi German, umeelewa? Sio kama mnanielewa, mnaunderstandanga, mnyitanga. So kitu kama hiyo. So unapata hata mwingine amezaa na Mpakistan. Wapakistani wanoma. Niko na best yangu anaitwa Hashim. Hashim ni Mpakistan. Kijana wa Pepeta. Eh? Anawambianga kwanza anajua kuongea Deutsch smart juu alikujanga huko akiwa 17 years. Sasa ako 30 years. Anawaambianga mimi ni wa German. Mademu wa Kenya, wa Afrika wote wanaingia box. Ile wanajua huyu ni Mgerman, so wanataka karatasi kutoka kwake. Kumbe wapi? Jamaa anaishi Hungary but anapenda kukujanga Germany, anakakaa kiasi, kisha kaa kiasi arudi Hungary. So kuzana mtu kama huyo, my friend, umejitupa. Utasaidika na nini? Na German government. So ako then tu ni same thing. Kama huyo jamaa ni Mpakistani, basi alimswindle. Na mimi nashangaa huku Germany kufanya harusi unaitishwanga vitu mingi. Mbona Kenyan government haikuitisha huyo jamaa hizo makaratasi like have you been married before, unaishi wapi? Eh? Nishangaa in Kenya kwani harusi huendangaje? Because sisi huku Germany kutaka kuoa lazima upitie vitu mingi sana. Lazima wachunguze, have you been married before? Eh? Are you divorced? Where are the divorce paper? Lazima tena udeclare like you are never married before, kitu kama hiyo. Mimi nashangaa mbona foreigners wakikuja Kenya they just get married like blah blah blah. Unapata mtu Europe ako married but in Kenya pia ako married na haulizwi anything. Sisi tukijaribu kufanya hivyo like uko married in Kenya tena kuja ukuwe married huku Germany, inakuwa story mingi. Unaambiwa uliforge, according to the law you're not supposed to do this, but wazungu they get away with it. Hmm? So unapatanga kuna wazungu pia they just go, want to invest in Kenya, so anakam Kenya anatafuta dem ako desperate, hmm? Kwanza akipata dem ako desperate anamuoa, akishamuoa amleti Europe, anaambia tukae Kenya. Jamaa anajenga ploti Kenya, mabeach, alafu anakusha amesign prenup. Prenup inamaanisha ile pesa mmempata nayo in case mdivorce, pesa ni yake, eh? Prenup inamaanisha ile kitu, ile pesa mmetengeneza mkiwa pamoja, hiyo ndio mnagawana mkidivorce. So anakam Kenya, anakusha mmesign mpaka prenup, eh? Anakuja sasa anaanza kuinvest, ana invest in Kenya, Diani huko Ukunda, hmm? Jenga mavila, ma beach house, alafu sasa anakwambia mdivorce. Sasa yeye mambo yake imeenda vizuri, ashapata papers za Kenya, yeye ni resident. Sasa anakwambia mdivorce, mkidivorce upati pesa yote.
Amekutumia, atakuleta Europe, wewe tuko Kenya, mmezaa kidogo, mmezunguka na yeye, amekupepeta pepeta kidogo, amekuacha tu hapo ukiwa umezubazuba, yeye ameinvest, then mnaachana. Unacheki? So why make sense? Madem, before uolewe na mzungu, make sure ni mzungu ako straight. And then kuna wazungu ukuanga huko Europe wanafanya makosa like ni mapedophile, wanakuja huko wanarape watoto nini na nini na nini, wanatorokea Afrika. Kutorokea Afrika juu anataka kukaa huko, inabidi ameoa demu huko Mkenya. Napata demu tu ako desperate huko kule Diani, anamuoa and then wanakaa huko Kenya, anainvest huko Kenya, lakini huku Germany ako wanted na German government. So unapata hamwezi kuja Germany, amekuwa but you just be staying in Africa. Nyinyi na Africa ni kitu moja. Umeoa mzungu lakini wewe huwezi tembea majuu because wewe ulidanganywa na ngozi nyeupe ukadhani wazungu pia wanakuanga wazuri, kumbe wapi, mzungu atakutesa roho. Mzungu atakutesa roho mpaka ujue nini ilifanya Adam and Eve akakaa single. Ah. Hata jana nimewambia kuhusu hao wazungu wanawanga machali wa Afrika juu ya tax. Ile tax unapata yeye anachukua tax kidogo, alafu yeye anakuachia ile kubwa, na bado ana expect wewe ulipe nyumba, ununue food, ufanye nini na nini, mpaka umnunulie gari, ununue vitu za nyumba, unakata pesa most most every month. So unapatanga vitu kama hizo zina happening, but Waafrika wajui, mademu wa Kenya wajui, machali wa Kenya wajui. So before you marry someone, hata fanya research, alikuwa ameoa before, kuna watoto, ako married place yuko, Kitu kama hiyo inafanyanga msee anajua background ya mtu, so that when you enter this commitment, relationship, marriages, unajua uko na mtu ako trustworthy. Ama unaweza wa hata mzungu, ukienda pale embassy unaambiwa huwezi pata visa because huyo jamaa ako na kesi place anataka kuinvite. So unapata umeoa mzungu, lakini kuna mademu wengi najua mwenye mshawaona wako tu kwa social media, wameoa mzungu, anaoa mzungu alafu anapiga picha na social media. Hey, anakaa one year ako tu bado Kenya, second year bado ako tu Kenya, third year bado ako tu Kenya, fourth year anatoa pete, inabidi ametupa hiyo pete juu yeye alikuwa anaoa mzungu na mlete Europe, lakini sasa mzungu alienda embassy akaambiwa hawezi enda juu kuna kesi bado nasikizwa, eh? Jamaa alikuwa into child pornography. Sasa hata wewe kuja huku mzae atakuwestia maisha yako bure. So unapatanga wameambiwa no, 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 no. And then unakuwa depressed, mamako anashangaa ulioa ngozi nyeupe lakini bado huendi mahali. So thanks for watching. I'll see you on the next one. Na mpate wazungu wazuri, wale wazungu watawaheshimu. So bye bye.